Habari zilizonifikia hapa Mkubwa Media kuhusiana na Abby Chams pamoja na Harmonize, inasemekana kwamba kuna meseji ambazo Kajala amezifuma kwenye simu ya Harmonize. Kama unafahamu, juzi tu tunaona Kajala alivishwa pete na Harmonize na tunaona kila kitu kilikuwa on air, tukaona matukio mbalimbali, tukaona penzi limerudi tena town na mashabiki walikuwa wanapenda wawili hao kuweza kurudiana. Sasa kilichotokea na ambacho kimeweza kuzua taharuki sasa hivi, inasemekana kwamba sasa hivi ni pika pakua, yani Harmonize pamoja na Kajala ni pika pakua, yani sasa hivi ni kwamba wanataka kuja kufunga ndoa. Sasa kitendo cha Harmonize kujisahau, inasemekana kwamba kuna chati ambazo zimefumwa na mpenzi wake ama mke wake mtarajiwa Kajala zimezua gumzo, na hasa tunajua kabisa kwamba nia na madhumuni ya Harmonize kurudiana na Kajala ni kwa ajili ya kufunga ndoa. Sasa chati inaonekana meseji hizo kutoka kwa Abby Chams kwenda kwa Harmonize zimeonekana kumvuruga Kajala na kumfanya kuleta kizaazaa. Inasemekana kwamba mpaka Paula amekasirika kuhusiana na hilo, kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna usaliti unaoendelea kati ya Harmonize pamoja na Abby Chams. Tunajua Abby Chams sasa hivi yuko kule nchini Kenya, yuko Nairobi katika shughuli zake za muziki. Sasa alipigiwa simu na mwanadada anaenda kwa jina la Maimartha. Maimartha ameweza kutoboa siri nzito ambayo iko nyuma ya pazia kuhusiana na hizo message ambazo zinaonekana kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kumpigia simu na mambo kwa ushahidi, anavyopenda kusema hivyo, Maimartha Jesse alimpigia simu moja kwa moja Abigail Chams na kumuuliza kilichotokea na kumwambia, ndugu yangu, si unajua kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ni mume wa mtu, inakuwaje tena unamtumia message kipindi hiki ambacho tunajua kabisa kwamba watu wanasubiria ubwabwa kutoka kwa Harmonize na Kajala, wanasubiria ndoa ifungwe ili mambo mengine yazidi kuendelea na kuweza kuwa mazuri. Sasa inaonekana ni kwamba Abigail Chams ameingiza mchanga kwenye kitumbua. Inaonekana kabisa kwamba pilau limeingia mchanga, kwa hiyo haliwezi kulika tena, kwa sababu inaonekana zile message zimefumwa sasa na Kajala. Mambo yamekuwa ni moto. Sasa unaambiwa kwamba sasa hivi huku ndani hakukaliki, yani huko kwa Harmonize na Kajala hakukaliki, yani kila mtu amekuwa amtazame mwenzake usoni, kwa sababu hizi message inaonekana ni kama zimemgusa sehemu ambayo Kajala hajaamini hata kidogo, na inaonekana kabisa kwamba kuna vitu vingi sana viko nyuma ya pazia. Na tunakumbuka Abigail Chams kwa mwaka uliopita 2025 alifanya kazi mbili, alifanya kazi na Harmonize Me Too pamoja na Lala. Sasa tunaona hizo ni ngoma mbili ambazo amefanya ndani ya mwaka mmoja na zimefanya vizuri zaidi, na tunaona ngoma mojawapo ambayo imemfanya Abigail Chams kutambulika zaidi ni Me Too, Me Too ambayo imemfanya kuwa nominee mpaka kwenye tuzo za BET. Sasa basi tukija katika familia ya Harmonize pamoja na Kajala, Maimartha Jesse ameweza kufunguka na ni yani mazito ambayo kiukweli yameonekana kuwashtua wengi sana. Sasa ameandika Kumekucha, inasemekana messages za mapenzi za Abigail Chams na Harmonize zimefumwa na Kajala, moto umewaka kwelikweli. Maana yake moto huo inaonekana sasa kuweza kuuzima, inabidi Harmonize anyooshe maelezo ni kitu gani ambacho kimemfanya hasa kuchati na Abigail Chams wakati ni kipindi ambacho ameenda kumapproach Kajala. Sasa timu Harmonize na mashabiki wengine wakaja hapa kutoa maelezo. Mmoja kaandika jamani, Abi hajaelewa Uswahili si ajabu, aliandika I love you my friend, Kajala kajua mpenzi. Pengine labda ameandika pengine labda message ya au si bwana ya Kiingereza, Kajala hajaelewa. Mmoja kaandika hii inaitwa hatuachi kitu, kwa hiyo tembo kamkula mpaka Abi. Mmoja kaandika katika vitu upendi watu wawe na amani.
Mmoja kaandika kwa ushahidi leo kazi ipo, huelewi hata naongea nini hapo. Mmoja kaandika Rajabu mbona ghafla kikili kakara, haya waachane na huyo kakara awe na Abi. Kajala ni kubwa jinga, acha hamu ampeleke atakavyo. Mmoja kaandika ongea kizungu Maimartha, we ndugu yangu unajilipuaga wakati mwingine. Kuna wakati mwingine ukiwa mwanahabari inabidi ujilipue ili kuweza kupata zile exclusive updates ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Na ndicho kifanya Maimartha Jesse, amewasanua wanahabari wengi hata hapa Mkubwa Media kutokana na hili ambalo sakata inaonekana kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wengi hawaamini, lakini mpaka akapiga simu inaonyesha kabisa kwamba hili jambo ni kweli, kwa sababu Abigail Chams hajapinga hata neno moja, na akimwambia kwamba anajiandaa kwenda kwenye interview, kwa hiyo wataongea baadaye. Mmoja akasema kwani hivi si wampeleke sele wiki moja tu alale akitoka akawa mweusi. Mmoja kaandika weki bibi. Mmoja mie mai mbona mbea hivyo Kiingereza kwenye mbea cha nini Abi ausu bwana cha nini? Mmoja kanisema kutoboa tu. Mwingine akasema mai tukuchinje Christmas. Abi jamani, Kiingereza tena mdogo wangu, hatujasoma wengine. Wengine hawajasoma. Sasa hili penzi nilikuwa na shobo nalo, sasa hivi kubabake watajuana wenyewe, au sio bwana? Watajuana wenyewe kwa sababu inaonekana watu wameonekana kulipenda, yani kama mimi jamani, hawa wanajifanya wanatuzidi. Huyu na Kiingereza cha chini cha nini kwenye umbea, hebu atoke. Kwani ulikuwepo mai hapo umeakanyaga. Hata kama Hamu anapenda toto zila kwa huyo demu hapana. Hamu waga anapenda watu wenye matufunyoku. Kwa hiyo ni kama anamtetea Harmonize. Ila Abi kazingua kweli. Yaani mbea nakipigia unaongea Kiingereza hapana kwa kweli. Ngoja kwanza, kwani mai hujui ngeli? Haki nimecheka mai. Huyu dada sijui anasahau kumeza. Haya bwana. Haya, mwingine akaandika watu hawapendi kuona watu wanapendana. Ise bora Harmonize na Kajala mfunge ndoa tu watu wapumzike umbea. Manake heka heka mjini mambo ni magumu. Hapo umeakanyaga. Mwingine akasema tatizo mtumiwa ni Mwingereza, mlitabali ni Mswahili. Mbona mambo yako usemi? Mjibu Kiingereza sasa leo wamekunyoosha. Jinsi ambavyo amejibiwa kwa lugha ya Kiingereza ameshindwa ku reply. Imebidi niende kwenye page ya Abi nimetoa wimbo mkali. Au sio? Dondosha maoni yako kuhusiana na kinachoendelea, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.